Ilikuwa ni mwaka gani? Nani alifunga katika ile fainali? Mambo rahisi nywe, nipatie jibu lako 22155. Vile vile nenda Twitter ukatume ujumbe wako kupitia kwa @BahajAhmed, @HassanJuma, hashtag Zilizala Viwanjani. Super Eagles ya Nigeria ilishinda dhahabu mwaka gani katika mashindano ya Olimpiki? Nani kafunga magoli kwenye ile fainali? Alafu kesho nakupatia umaarufu wako, unakuja ndani ya studio. Kipindi unatazama Zilizala Viwanjani. Tuanze na taarifa ya kwanza. Ligi kuu ya soka nchini Kenya. Kwanza nikupatie tu matokeo ya mechi za sasa hivi ambapo Western Stima walikwenda sare ya magoli 2-2 dhidi ya Nzoia United. Mechi imegaragazwa saa 7 pale. Alafu Vihiga United kwa hivi sasa wako chini, wamepigwa bao 1 komboa ufe dhidi ya Bandari FC na dakika 88. Tutazame labda mechi sasa hivi imeisha, lakini Bandari walikuwa wanaongoza kwa goli 1-0, tutakwambia baadaye. Lakini hata hivyo timu hiyo hiyo ya Bandari leo wana fursa, iwapo mechi itaisha vile vile, kupanda hadi nafasi ya 6 katika lile jedwali la ligi kuu ya soka iwapo watapata ushindi dhidi ya hawa Vihiga ambao mechi ile ilikuwa inaendelea. Awali tulikuwa nao katika kambi ya mazoezi wakiwa na imani, wakiwa na mkufunzi wao Kasambungo. Timu hiyo nataka kuangalia, nafikiri mpira utakuwa umebakia dakika mwenga tu uishe. Sawa sawa, wale ni Bandari leo, iwapo watashinda watapanda hadi nafasi ya 6 katika jedwali la ligi kuu ya soka nchini Kenya. Tujitose katika riadha. Mwanariadha wa mbio zile za mita 100 kutoka hapa nchini Kenya, Mark Otieno, anasema kwamba ndoto yake ni kwenda kupambana vikali na wale wanariadha wa kimataifa kutoka Marekani, kutoka kule Jamaica katika mashindano yale ya mbio za mita 100. Hii ni baada ya kufuzu ule muda uliohitajika wa kushindana Olimpiki kutoka hapa nchini Kenya. Kumbuka yeye huyu Mark Otieno atakuwa anatuwakilisha katika mbio za mita 100 kule Tokyo, Japan, akiwa na mwenzake Ferdinand Omanyala. Na mapema leo amezungumza na mwanahabari wetu Rotuno Konyike, na hii hapa kauli yake kuhusiana na Olimpiki.
It really means a lot to me because it's the highest, especially for an athletic career, followed by World Championships. So Olympic, it really means a lot because it's a higher stage, and reaching there, it shows that you're a world-class athlete and that you are also striving to bring the country to another level and also to better yourself in terms of athletics career-wise. And now looking forward to the Olympics, I'm looking forward to bringing a medal. I'm looking forward to shock the world, because even at the moment, I'm even curious to know what I'm going to run, but I'm ready. As to say that I'm ready to go for the Olympics, I'm ready to go and meet other top athletes, especially from the United States, because they are running really fast and it's quite challenging, and I'm not afraid, but I'm courageous.
Tunakutakia kila la heri kijana mdogo Otieno. Unajua zile mbio za mita 100, 200 huwa Kenya tunalemewa, lakini mwaka huu tuna matumaini haswa baada ya Omanyala kukimbia katika ule muda wa dakika sekunde 10.05. Kazi mzuri yeye akiwa na Mark Otieno, tuna matumaini, bishara njema ya kwamba huenda pia tukashamiri katika mashindano ya mbio za mita 100. Timu ile ya sasa hivi ni Olimpiki kwenda mbele mjomba. Olimpiki inaanza tarehe 23 mwezi wa Julai, na timu yetu ile ya taifa ya mchezo wa raga, wachezaji 7 shujaa wameshawasili pia wao katika lile eneo la Kurume. Sisi wa Kenya tumekaribishwa kule Kurume. Ni sehemu moja imemakinika, utaratibu, hali ya hewa mzuri, viwango vya joto ukilinganisha na hapa nchini Kenya si vibaya mno, tunafanana fanana na tunaona kina Monde wako pale, kina Kwach, kina nani wao wanafanya mazoezi kwa ajili ya mashindano yale makubwa, mashindano ya kihistoria. Mjomba, unapomuuliza kila mchezaji ama mwanaspoti atakuwa anakuambia daima mashindano makubwa yenye hadhi na heshima ni mashindano ya Olimpiki. Shujaa wapo, watu wamelalamika kuhusu zile jezi, lakini kwani jezi hucheza? Paka mume asifiwi rangi, ni uwezo wake wa kushika panya. Shujaa, hatuna haja sisi kutaka kujua jezi, tunataka matokeo.
Na huku Shujaa wakianza leo mazoezi yao, twende kwa ile timu ya Malkia Volleyball ambapo Malkia Strikers walianza rasmi mazoezi yao ya kujiandaa kwa mashindano ya Olimpiki.